Sana wapenzi watazamaji wa Isaac Media TV, nilivyowaeleza ni kwamba njugu sasa after imetoka shambani, ikifika hapa inaanza kukongolewa, kuondolewa maganda. Haya maganda inatolewa hivi, inadondolewa Kiswahili sanifu. Kuna yule anauliza mbona nakula hata kama ni mbichi ni tamu, inakuliwa tu. So ikishaondolewa haya maganda polepole hivi moja moja, unaweza fungua njugu upate hakuna kitu ndani. Hii ni yenye iliungua ama ilikufa haikumea, si ndio mzee?
Haikumea, labda ilikuwa kwa kivuli, sana sana inahitaji changarawe, sehemu kame ndio inakuanga.
So ikikuwa kwa kivuli haikui.
Kwa kivuli haikui. Sasa kitu tunahitaji sana ni ukame, sehemu changarawe.
So tuseme ikishatolewa kwa shamba venye tuliona kutoka pale shambani, unakuja tu unaanza kudondoa hivi ama unafanya aje process yako?
Lazima iko na njia yake kupanda, kupalilia,
Naam, kutoka pale kupalilia kuna lazima uanike.
kutoka kwa shamba lazima uanike ikauke, ili isije ikaoza.
Oh.
Isije ikaoza. Alafu kama imesha kauka sasa utaweka tu hata mwaka moja, hata miaka 2, sababu hii ngozi yake hii ya nje hii hata nini nzi hawezi kukula ama.
Oh. Ehe, sasa venye umesikia wapenzi watazamaji wa Isaac Media TV, njugu inatoka mbali. No wonder hata iko bei yake iko juu. Niambie udondoa dondoa hivi mpaka umalize ili kisha moja moja kwa moja kisha utengeneze ama itolewe hii maganda yote kisha ijae gorogoro moja ama mkebe.
Moja moja kwa moja. Mkebe kilo 2 hii.
So ni gharama kutengeneza njugu hadi ifike sokoni ni gharama. Shukrani sana, endelea. Hii ni makala ya kilimo ndani ya Isaac Media TV ambapo tutawaletea mimea mbalimbali venye inalimwa na venye inafunwa mpaka inaingia pale mezani, mnapata chakula mnakula. So shukrani sana.
Lakini
Na
sasa uzuri wa njugu sisi wakulima tumezoea sana, haitaki mambo ya mbolea, kubadilia ni safari moja. Baadhi hiyo safari moja ukishabadilia wewe unangojea tu miezi 3, 4, 5 umetoka kwa shamba na peanut.
Mambo na mbolea hakuna.
Hakuna shughuli ya mambo ya mbolea, hiyo ndio faida yake. Kazi ingawa kazi ni nzito, isipokuwa kuna matunda yanaonekana. Kwa haina
Sasa wewe kama mkulima wa njugu, challenges ni gani unapata after umetoka kwa shamba sasa?
yes. Sasa challenges kutoka sasa kwa shamba ni kuanika ikauke.
Ni kuanika ikauke.
Ikauke ndio shida peke yake. Ikisha kauka ukiweza weka hakuna story.
Hakuna story ingine.
Unasahau na unafanya kazi nyingine kando. Haihitaji ati uchukue mbolea ni dawa nyingine unyunyizie kama hii Skana super. Haitaki mambo ya kuweka.
Hata wakati umeivuna hivi sasa ukiweka kwa gunia haiharibiki?
Yaharibika, hakuna dawa unatumia kama mahindi tena kutafuta Skana super mambo ya Actellic super. Hii unaweka tu hivyo tu. Hakuna story nyingine yoyote ile.
Shukrani sana. Majina ndio huku umetuambia.
Majina ni Julius Shango Kendo kutoka Mwana Reserve Yoma Location ya Gikondo Village.
Na iwapo labda wapenzi watazamaji wangependa wapate hii njugu yenye iko fresh kabisa. Hii iko fresh, haijakaa sana.
Hello.
Ilitolewa shambani juu, sio?
Juzi mwezi wa 6.
So in case mnahitaji, kuna hiyo namba ya simu iko hapo chini, tafadhali twanga nangos na utapata njugu yenye ni safi.
Safi kabisa.
Ile njugu nyeupe. Unajua kuna njugu aina tofauti, si ndio?
Ziko aina mbili.
Aina mbili. Kuna ile yenye sio red hivi.
Kuna ingine nyekundu zaidi kama hii sasa, hii ni nyekundu zaidi.
Hii naona ni hii ni nyekundu. Kuna ile yenye
Kuna ingine yenye nyeupe. Unajua hii ilitoka sehemu za Lukuri hapa chini ndio tupata mbegu kutoka sehemu za Tanzania.
Oh, sehemu za Tanzania.
Ya kwetu hapa ya kutoka sehemu za Migori hapa karibu ndio tuko nayo ingine tofauti kuliko hii.
Ile iko kama whitish.
White is white is ingine hivi.
So ni gani tamu?
Yote ni sawa tu, content is the same. Isipokuwa kukua ni kama mahindi sasa, ukipanda pana pamoja na ingine hii ya Western Seed sasa ni duration of nini maturity peke yake ni different.
So for this one duration ina take out.
Miezi 3.
Na hiyo ingine?
Ile inaenda miezi 5.
Oh. So this one is good.
Hii ni haraka.
Ni haraka. Sawa sawa. Nimeshukuru sana kwa wakati wako. Mungu akubariki. Wateja wanakuja kuchukua njugu yako.
Ndio napangia hata kesho ni Jumapili, nataka kupeana wateja wengine.
Hata hii itaki kuingia kwa mdomo, acha ikae.
Hiyo sasa ilikuwa ya hapa.
Ya customer.
Ilikuwa ya customer pamoja.
Sawa sawa. Asante sana wapenzi watazamaji.